We dada, we dada, njoo hapa.
Usiende. Ana lolote, usiende.
Yaani Ringo umekosea sana. Yaani kwa nini unakuwa ujielewi? Unamwachaje huyu mwanamke peke yake? Ulitakiwa umwekee ulinzi sana. Yaani umekosea mno ndugu yangu, unatakiwa uwe makini. Sema tu kwa kuwa mimi ndugu yako kama unavyonijua kidogo, kipindi cha nyuma nilikuwa wewe unaelewa, nilikuwaga na Lambo kule ya Cambodia. Ndio kidogo nikakumbuka mafunzo, lakini bila hivyo ungempoteza binti wa watu. Siku nyingine unatakiwa uwe makini. Yaani sio unakaa kiboyaboya sana. Na mimi unajuaga ndugu yako unakuwaga na usingizi we hapo mzito sana. Sema nilikuwa leo ndo nataka kupiga mswaki, wewe ndio kanigongea geto, lakini bila hivyo nisingeamka sana.
Basi ndugu yangu, mimi nimekuelewa, nimekosea mimi babangu, nimekosea. We bwana, we unalawama sana ndugu. Ah, bwana analawama huyu wewe. Ndugu yangu sawa, mimi nishakosea tayari. Hapa pia sio sehemu salama ndugu yangu. Nisamehe tu bure ndugu yako we.
Poa baridi. One love mwanangu, one love. Poa, mimi nataka nilale kidogo, unajua mimi nataka nirudi geto. Baridi. Ah, poa poa.
Ah, poa. Pumzika tu kaka. Uko fresh eh? Uko poa? Mimi nadhani sasa hivi ungepumzika. We mwache. Mwache.
Mume wangu. Mikelele ya nini unapiga saizi mikelele?
Mke wangu kwanza uko sawa?
Wewe unaniona mimi niko mzima hapa kabisa.
Yaani huwezi kuamini nimekaa hapa mke wangu, yani nimekuotea ndoto mbaya sana. Yaani nimeona kabisa mke wangu unafukuzwa na kundi sijui la vibwengo, sijui makatili wakapilipi toale, wanakukimbiza, wamekupiga bonge la kambisu. Madamu yanamiminika misili ya Indonesia. Ha!
Wewe umeniacha nyumbani mimi ninapika, umekuja hapa unakaa kuvuta bangi zako. Umeniacha nyumbani umetulia tuli, hakuna cha nini, ni hizo bangi zako. Iko ni kichaa cha bangi na kinakuanza. Sasa hivi utaanza kuehuka. Hiyo mikelele uloanza kupiga piga hiyo mikelele hiyo, unawehuka unakuwa kichaa wangu. Na kukataza kila siku kuvuta bangi chooni, lakini husikii, hunielewi. Unaanza kuja kuvuta bangi chooni, unapiga na mikelele. Maana yake nini sasa hii kupigia watu mikelele saizi hapa?
Ganja bwana.
Ganja amefanyaje ndo nini unavuta misigara chooni hivi? Sishakukataza mimi kuvuta mibangi yako hiyo.
Hii leo nimekoma, nilichukua kwa lasi yule. Yule lasi yule leo sikachanganya nini kwenye bangi mke wangu. Mimi naomba nisamee bure tu, nimejichanganya. Huyu lasi bangi wanasema sisi zinatoka Malawi, sisi zinatoka wapi? Huyu bangi katoa Burundi, kachanganya na vipande vya bomu. Nimekoma.
Bangi hizo bangi zinakuletea ukichana uendazimu. Sasa uendazimu mwenyewe ndo unaanza hivyo. Taratibu taratibu unakuja ushaanza kupiga kelele, utafika barabarani unaanza na kofia, unaanza na nguo, mwisho wa siku unavua na buta. Barabarani unaanza kupiga mikelele. Nyanyukaga huko twende.
Sawa, ila tumwambie na mjumbe awatangazie wote lasi ahamishwe.
Twende huko kale muone.
Sasa wewe bwana, kila siku ya Mungu nakwambia fanya urudi, maana huyu ndugu yako huku, huyu pacha mwenzio wa Tanzania ananisumbua, alafu mimi nishashindwa, nishatumia kauli zote, maneno yote, vipengele vyote, hataki kunielewa. Kwa hiyo nakuomba, huenda ukija wewe labda ukimwelekeza anaweza akakuelewa. Ndugu yangu, nakuomba fanya urudi. Sio hivyo mdogo wangu, wewe jitahidi urudi, tuje tusaidiane haya majukumu. Nani? We.
Hey, jamani, nyinyi kuna watu wameumbwa, Mungu anaumba nyinyi. Jamani, asanteni. Yaani mumefanya roho yangu imeburudika kiukweli. Ah! Haya, safari njema jamani. Mkirudi mupitie tena njia hii hii nione vizuri. Ah, mke wangu. Kuna watu wana dhambi mjini hapa. Eti wanapita hapa wananicheka, wananidharau. Oh, muangalie yule mfupi. Kweli mimi ninakosa gani jamani? Eh? Mimi nimekaa zangu hapa naongea mama.
Umetuvunjia sana hapo heshima sana. Hivi kwa nini unakuwa akili zako kama poyoyo? Yaani sisi wadogo lakini unatufundisha nini? Umekaa kama poyoyo, yaani hujielewi. Usiniangalie na uso wako kama weapo pua ya mbwa sana. Yaani kama mkeo unamwaibisha kwa majirani sana. We hauko common sense. Umetukosea sana. Bwana we Otieno huyu unatakiwa atumbe msamaha yapo sana. Wewe unakuwa hujielewi. We common sense we nini we? Biology we. Kuwa unakaa utumia mathematics kichwani, from my head and coated cockroach of lamb now. Dictionary nini? Kuwa makini sana physics. Wewe hujielewi? Foundation, nyumba finishing. Ongea naye huyu.
Yaani mazee ati mimi nakuunganga mkono saa hii hapa. Venyewe bro, we juu we ni bwege. Oh, uko na hiyo mambo mobu, uko na maneno mengi. Achanga hiyo vitu yako saa hii. Achanga hiyo bange mazee. Ujo venyewe unamwaibisha hiyo shemegi saa hii hapa. Muombe samahani saa hii hapa shemegi. We au unasemaje wewe Sabufa?
Bora aombe samahani.
Mmemwona ndugu yenu alivyo? Sheta si sheta kama chizi jipya. Mibangi yake ndio inamfanya anakuwa hivi. Na mimi nawashukuru sana shemeji zangu kwa kunisikiliza na kuja kumsikiliza huyu ndugu yenu. Maana anavyoendelea na tabia yake ya bangi, hii tabia yake, kiukweli mimi nimechoka na nimechoka nayo. Na tunapoelekea huko, kama hajawaelewa na asiponisikiliza na mimi ananipa talaka yangu. Niwaambie tu shemeji yangu.
Mimi jamani niseme tu kwa kweli nimeshikwa. Mimi niombe msamaha. Ndugu yangu, wewe ni mdogo wangu bwana Otieno, mimi nikuombe msamaha kwa kweli. Na mdogo wangu bwana Sabufa, mimi niwaombe msamaha pamoja na mke wangu. Niwaahidi tu. Yaani mimi sitovuta bangi tena. Nawaahidi kusema kweli mimi sitorudia tena. Sitorudia tena, nawaahidi ndugu yangu. Hata binadamu mwenyewe sometimes chunusi anakuwa na chunusi usoni, lakini hajawahi kufuga jini kama kwenye mto. Kwa mimi naomba samahani jamani, nimekwama. Kuanzia leo sitovuta bangi kwenye maisha yangu tena.
Ah, hiyo imeenda mazee. Wanangu, bangi na mapenzi bora nini?
Bora bangi.
Bora bangi.
Sijasikia mnasema
Bora bangi.
Bora bangi.
kuvuta na mapenzi bora nini?
Bora bangi.
Bora bangi.
Kuvuta wewe mbona ujamba jamba vipi wanangu, mbona mnaleta pigo hizo?
Sawa baba.
Wanangu, bangi na mapenzi bora nini?
Bora bangi.
Bora bangi.
Sijasikia mnasema kuvuta na mapenzi bora nini?
Bora bangi. Bora kuvuta.
Sijasikia mnasema oya, bora bangi.
Bora kuvuta.
Oya eh, oya tunaingia studio wanangu vipi?
Sahihi mwanangu.
Baridi wala sadari.
Michango sinatembea.
Haipingwi.
Kama kawaida babu.
Tunapita nalo vipi?
Au sio?
Baridi by order.
Baridi mwanangu.
Texas si ndio?
Sahihi.
Niambie mamtu.
Texas haipingwi hiyo.
Baridi.
Niambie jembe langu.
Kwa hiyo mwanangu Ringo, kwa hiyo wewe masuala ya bangi saa hizi naona umeachiti.
Wewe mwanangu wewe acha tu mwanangu yani.
Yaani wewe wa kunyota mimi kama zombi fulani hivi.
Yaani nimekuota mwanangu, sio wewe tu, nimekuota wewe adui, nimemuota bla zangu ile pale Tozibi.
Yule Tozibi namjua.
Naye kakangu nimemuota adui, alafu mke wangu eti nyinyi ndio mnataka kumuua. Mwanangu wewe noma.
Tayari mwanangu. Ila mwanangu nini? Sio tatizo. Yaani asili ya bangi ukivuta Kuna wengine wakivuta inawapeleka wanalikimbizia gari.
Hii bwana.
Yani gari mpaka linaachwa nyuma mwamba.
Sema wewe oya.
Mwambie kicha yako anakuwa kibonge. Yaani sasa hivi kwa kaa pita.
Ukivuta mwanangu unanenepa.
Kama taila la Kichina hivi.
Umbo.
Angalia alivyovutaga kipindi kile ufizi ulivyonenepa.
Unaneneva mpaka ufizi eh?
Mpaka ufizi.
Alafu sio hivyo mwanangu, jana kama mimi nimeota ndoto mwanangu hamwezi kuamini yani. Nimeota kabisa mke wangu kanitalishia chai alafu kitafunio kaleta na starlet kaeka kwenye sahani starlet.
Du, ulikuwa ushavuta lakini.
Nilikuwa shavuta.
Hapo sawa.
Ah, bangi na hisia yake bwana wewe.
Yaani ukivuta mwanangu unanenepa. Sema basi angalia ulivyo unanenepa miguu nini mwili.
Kwa nimependeza.
Ah, umenoga sasa hivi kwa kale isi.
Kinoma.
Hadi jicho.
Ah, wewe.
Zungusha kidogo, zungusha kidogo. Umo.
Ah, huyo hapa.
Wewe tulia, sasa hivi unajiona Priyanka. Oa, unajiona nani?
Yule kama Priyanka Chopra.
We, tutakupelekea moto tutamuoa huyu.
Watu nioeni nioeni.
Au sio?
Chawi barua.
Tunapeleka barua.
Oa, kula geto, kula geto mwanangu.
Jiji tu. Ah.
Wacha.
Jie bangi tamu je. Sijui kwa nini watu wanaikataa wangeijua hii.
Majaliwa. Kolea hiyo.
Huyo pusha huyo anachanganyaga sina nini, sina gololi. Kuna vitu vishimo shimo vidogo dogo. Asante sana. Ataniua huyu mimi. Kwa nini hawapendi wengine napendwa mimi tu jamani? Bangi na mfuto.
Ai, wanaleta mapepe, wanaleta mapepe.
Mwanangu sana inazingua. Wanaleta uchulo.
Anajamba jamba.
Yaani mwamba kajikuta kabinua kinoma yani.
Ai. Anajamba jamba huyu. Ai.
Ai.
Mambo. Shwari eh?
We vipi tena bwana na wewe bwana?
Nini? Shida nini?
Acha ukorofi bwana.
Tulia wewe, wewe.
We. We.
Unanijua kaki?
Jamani wizi.
Kaki.
Zamani baba we.
Na kubaka kisiri siri.
Naelewa.
Yaani shahidi mimi na wewe, shahidi mimi na nani?
Shaini mimi na wewe brother.
Nakubaka kisiri siri.
Kisiri.
Kakimya.
Kimya. Najuta.
Lia moyoni, mwanaume analia moyo. Mwanaume analia moyo.
Moyoni.
Tunaenda ndani unaimba mwari, mwari.
Mama.
Ushavunja ungo hapo naimba mwari, mwari, mwari.
Mwali, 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 mwali.
Ndo tunaenda hivyo.
Ndo tayari hivyo.
Mwari, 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 mwari.
Mwali, mwali, watu mwali ndo naingia hivyo.
Mwari, ndo naingia hivyo. Mwari, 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 mwari.
Mwali, mwali, mwali.
Mwari, mwari.
Mwali.
Tulia. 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 Tulia.
Ah, bwana.
Tulia. Nakubaka live. Nakupiga nakupiga. Tulia, tulia. Wewe tulia nakuua.
Jamani.
Nakuua. Yaani wewe leo hautoki.
Msaada. Msaada jamani.
Nakubaka nakufanyaje?
Msaada, niachie.
Nakufanyaje?
Niachie.
Niache kuache.
Niachie.
Tulia.
Ah, jamani.
Wewe unachukulia poa. Alafu sikuachii wewe. Usinichukulia.
Niambie mke wangu.
Wewe unatoka wapi?
Ah, mke wangu usifanye mchezo bwana. Ah, nilikuwa hapo mitaa kati sasa hivi kuna swimming limetengenezwa mke wangu kubwa limezinduliwa hapo. Tumeenda pale tumekutana na washikaji, mashemeji zako na nini. Tumeogelea pale. Sasa tukawa tumeshauriana, au sio, na mashemeji zako. Ikiwezekana Jumapili hivi ama Jumamosi moja au Ijumaa tunawachukua nyinyi sasa wake zetu na nyinyi mnaenda kuogelea. Nimeogelea wewe. Hey, sasa kuna muhindi mmoja anataka kushindana na mimi ila kanizidi tu dogo tu. Yeye mwenzangu ana staili moja anaitumia inaitwa butterfly hiyo. Anaibuka, anabonya hiyo. Anaibuka kama gololi kwenye kishimo hivi. Inaitwa kuchupa kumpalama hiyo. Hatari hiyo.
Hivyo.
Utaenda kuogelea mke wangu utafurahi.
Hebu nipunguzie kelele kwanza.
Oho.
Unatoka kuogelea, si ndio?
Eh.
Na hizo nguo zikiwa kavu.
Unaona sasa? Yani pale ile bwawa naona wenzetu hawa wa China wameadvance sana. Kwa hiyo pale cha ajabu hata sisi na washikaji tumeshangaa. Unaogelea nakwambia ukiibuka hivi wala uloi. Lile simu lina taulo momo.
Wewe umeondoka nyumbani hivi? Na nguo ziko wapi uliondoka hivyo?
Yuhu, ya nyumbani kumbe hapo ni kidogo nimegafilika. Lile bwawa kama nilivyokuambia Wachina wenzetu wameadvance. Ukiogelea kwenye lile swimming wala hauna haja ya kulipia kiingilio kama kwenye mabwawa mengine. Malipo ya ile swimming ukiogelea hivi na nguo zako linakuvua juu kwa juu. Kwa hiyo swimming linakula nguo zako ndio malipo yake.
Wewe unajitoa ufahamu eh?
Umegusa fuvu. Nimeona nizimie hapa. So kwa mwiko ule. Kanipiga mwiko lakini najisikia kunywa chai. Hey, hey, hey. Ah.
Wewe unanichukulia mambo.
Hey. Eh?
Unanichukulia baridi, unanichukulia mambo.
Da, mwanangu da.
Unatekilize.
Eh?
Unachukulia poa. Unachukulia na baridi. Wewe.
Oa mwanangu,
Wewe.
sikia she tulia.
Wewe. Tulia.
Tulia oa mwanangu. Yaani sikia sikiza mwanangu.
Wewe unanichukulia mimi poa. Wewe unanichukulia mimi mambo, wewe unanichukulia poa.
Oa msikie Jojo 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 Jojo.
Mimi nitakuua wewe. Mimi chizi ujue wewe.
Wewe mwanangu.
Wewe mimi chizi nitakuketa kuua. Wewe unanichukulia poa. Sasa mama nyonyo, tulia mama nyonyo, wewe unanituliza mimi wewe. Unanituliza mimi. Tulia kama moja, simama kama moja. Simama kama moja. Sema ndio kamanda.
Ndio kamanda.
Ndio kamanda.
Ndio kamanda.
Wewe unanichukulia poa.
Atakuwa huyo jamani, huyo hasira huyo.
Wewe unamlembulia mke wangu. Unamlembulia demu wangu afu unachukulia chicken mayai au sio? Alembulie mimi. Lembulie mimi. Ah, makofi na vigelegele kidogo. Aimba mwali, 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 mwali aimba.
Mwali, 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 mwali.
Wewe mamwali nani kwa kupiga makofi? Mimi naongea na mwali, mamwali unapiga makofi.
Sawa.
Kaa kwa kutulia.
Safi kamanda.
Asikilize. Nisikilize mboi. Unajua mua?
Baba.
Unafahamu vizuri mua? Sasa nikwambia paondoka, unakimbia unatafuta mua. Unakula mua alafu unalala.
Unalala.
Unatafuta mua alafu unalala. Ah, tembea. Tembea.
Ila mwanangu Jojo.
Wana tuletea watu gani?
Ila mwanangu sio vizuri, mwanangu wako nzibwana mimi mbao mwanangu.
Mimi mwanao. Wewe mimi mwanao. Na wewe toka.
Mama unanikataa.
Toka. Toka.
Nikwambia
Toka.
Basi punguza hasira mpenzi wangu, utamuumiza.
Unampiga nani? Ah, piga nikuone. Piga mamwali nikuone. Haya, miuno kidogo. Miuno kidogo. Ah, toka. Toka, tembea. Tembea, kwambia tembea, changamka wewe.
Basi utamuumiza, basi inatosha.
Toka. Mama mwali.
Za nyumbani.
Nashukuru Mungu tuko salama kabisa.
Za kuadimika.
Safi tu tupo.
Mwanamke umepotea wewe, au ndo shemdali wangu jamani kakufungia na unataibiwa?
Wapi, si unajua maisha bwana, mizunguko mizunguko ni siku hizi tunauzauza vitenge, sabuni za magadi.
We.
Kwa hiyo kidogo tunatembea sana, lakini leo nimepata nafasi nimekuja kusalimia.
Kiukweli karibu sana, nashukuru kwa kuja kunitembelea, lakini ndo usikae hivyo. Hai, hizo biashara mimi mbona hujaja kunionyesha, nitakukopa.
Usijali shoga yangu. Vipi huyo mume wetu yupo?
Yupo kajaa tele huko ndani.
Mbona kulala mapema? Anaumwa?
Au mwe wapi? Yaani jinsi nilivyofanya maombi, namshukuru Mungu kwa eka ile iliyokuwa inatokea mwanzo mwenzangu. Hey. Lakini aka nashukuru Mungu sasa hivi anarudi nyumbani mapema, anakoga maji yake, anakula chakula safi kabisa. Maswala ya bangi, maswala sijui kukaa kama maskani na wapumbavu pumbavu wake kwa alipokuwa anafanya mara ya kwanza. Aka akirudi kazini mume wangu tuko turi, na hata maongezi ya maana tunaongea sasa hivi. Katulia. Unajua kutulia. Sijaenda kwa mganga, sijaenda wapi, ila yani nimezidi tu kuwa naye sawa.
Ah, shemeji huyo.
Hujaniambia shemeji yangu.
Fresh, naona mumetulia.
Freshi.
Uzima upo.
Alhamdulillah, karibu.
Safi kabisa. Ah, sasa.
Kashaanza mambo yake ni huyu.
Ah, mna shemu, si unaelewa? Huyu bwana yupo ndani huko Ringo.
Haya, ngoja nikuitie, ipo ndani amelala.
Ah, tulia tuliaje ndani humo? Ah.
Ringo mume wangu. Ringo mume wangu.
Hey.
Kuna mgeni.
Ah.
Karibu bwana shemeji.
Hamna shida shemeji. Mwamba na mikogo huyu.
Shemeji yako nini jamani akui?
Inakaa bwanako shemu anafanya sana kazi huyu.
Hey.
Ah. Nukta.
Oa, bwana Sabufa.
Unajua.
Shemeji, salama lakini.
Safi shemeji yangu, kwema?
Kwema, kumbe upo.
Nimekuja muda sana na hivi nahitaji kuondoka sasa.
Ah, da, sasa mke wangu, ngoja niambia kama shemeji amefika.
Ulikuwa umelala mume wangu, na unajua kabisa ukilala umesema hutaki kusumbuliwa. Kwa kuwa shemeji alikuwepo nikajua haina shida.
Jisikie amani. Kakaangu jambo lakini.
Hajambo, yupo kwenye mishemishe zake huko.
Sawa. Sawa, basi ngoja nionane na rafiki yangu. Jisikie amani eh.
Shemeji.
Huyu bwana huyu ana
Amina.
Ah, sawa.
vituko, aishi vituko huyu nyinyi.
Ah, shemeji.
Twende na bwana wewe.
Safi.
Twende bwana.
We safi. We safi.
Yo, shida hii.
Kwa kumshukuru Mungu jue.
We
Huyu shemeji yangu kabisa.
ndio yeye, si umemwona jinsi alivyo?
Da. Yaani kwa hiyo Ringo, yani saizi mimi sikuelewi. Yaani toka juzi ile umetukata za kusema chiziboti pale kijiweni. Juzi wakati tulikupo wote pale, mimi jana kile nikikusikilizia hivi baba mwamba anakuja huyu. Nakuta yeye afu jana na nikupo na bangi za kutosha.
Ah, yani ujue bwana mi waifu sasa hivi hataki leo mimi nije maskani wanangu. Yaani sio kama nawatenga, hataki nije maskani, anakwambia ni bangi, yani ukivuta sana moshi ule unakausha maji ya mwili alafu ukiangalia mimi kiomboi, mimi ndo handsome peke yangu. Kwa hiyo waifu ananitunza kichizi yani.
Ah, yaani kukuambia hivyo mke wako naye muda mwingine anakosea. Sasa wewe mke wako amekwambia hivyo sawa. Ah, wewe kifa anakuzika mke wako?
Atanizika machepe.
Ah, anakuzika machepe, maiti anabeba nani?
Maiti mnabeba nyie wana.
Sasa sisi, hata sisi ndio tunatakiwa kutusikiliza.
Au sio eh?
Machiziboti sisi kutusikiliza. Wewe mke wako anaweza kubeba maiti yako?
Ah, si unajua wale wana.
Anaingia naye kaburini?
Sasa unajua wale wanawake mwanangu, unajua sometimes mke wako bwana, mke wako ujue mtu unatakiwa umsikilize ile ile, sio ile.
Ah, wanawake wapi? Wale achana nao, sisi ndio tunakuzika.
Sasa mbona unavuta tena na wewe bwana wewe? Alafu huyu bwana naye huyu bwana huyu, masela ujue. Unajua wakati mwingine masela nyinyi mnakuwa ndio maana mnaitagwa wauni nyie sio watu. Sasa mwenzako kaacha. Upepo unakuzingua nini?
Ah, hatari.
Wewe unajua kimo chako upepo nao unapita juu. Kwa hiyo wewe unakuwa kama unakukomoa upepo. Ngoja nikukingie. Ngoja nikukingie. Upepo unajua unakuona wewe wa tofauti. Ngoja nikukingie sasa.
Au mwanangu una gundu nini?
Aso gundu. Upepo unakuona wewe wa tofauti.
Hapo kwanza umekuja mkali huo, ngoja kwanza.
Watu wanaweza wakajua hapa. Mtu anapita sababu anafanya nini wale? Masela sio watu ujue.
Unajua
Uzunguke sasa huo mti. Kwa mimi niuzibe upepo kwa hapa eh. Kwa mimi niuzibe hapa kwa upepo, niuzibe kwa hapo upepo. Vipi huko? Vipi huko?
Hapo sawa.
Fresh eh?
Hapo mwanangu ali.
Mimi bwana mke wangu kanikataza rafiki yangu, wewe unavuta rafiki yangu.
Haya basi, mjengezi mwenzangu, nawe ndo usikawie kuja nyumbani, maana ukikaga kwako na ushemdari. He.
Hata usijali, sasa hivi nitakuwa nakuja kila siku. Sasa hivi hata niwahi kumpikia.
Ndio ufanye hivyo tena.
Haya, poa.
Aya, msalimie baby.
Haya.
Hapo fresh mwanangu. See. Yaani masela bwana, mimi mke wangu kanikataza rafiki yangu.
Yaani mwanangu boost. Kakukiteza vipi anakuzika yeye mwanangu?
Kweli bwana da.
Sasa
Yaani masela bwana, mtu hataki unamlazimisha yani. Piga tafu, piga tafu.
piga tafu mwanangu.
Tafu chama cha sanaa hicho.
Yaani wewe ukivutaga mimi unanifresha unanenepa.
Yaani ndio pabla lichuza nyinyi.
Yaani hicho kitu hicho nimeagiza leo kutoka Nigeria. Wamenikabizia kwenye ndege hiyo. Au sio mwanangu? Unaonaje hapo? Hiyo kitu testa. Yaani haijawahi kumwangusha mtu.
Nabifu naye sana kitambo, nabifu naye huyo hapa.
Unabifu naye.
Nabifu naye anajiona yeye ana nywele nyingi. Kitambo.
Achana naye, rotea sana tu.
Oe. Bwana. Bwana cheki bwana, cheki kitu kile, cheki kitu, cheki bodi ile.
Ringo.
Wewe hebu kausha bwana, wewe bodi ile hata nikiliacha hata malaika anaandika Zambia ananiandikia wewe. Samani dada, naomba dakika yako moja kama ile nyimbo ya marehemu Ngwea. Dada, naomba dakika yako moja tu, mimi niongee na wewe.